Amen.
Tangu nikuja hapa babangu alikuwa mwizi, aliiba akamshika, nikatoa sacrifice. Sahii babangu ana kazi but haibi.
Aibi. Njoo mama. Ha? Screen. Jamani, naomba mtufungulie screens please. Yo, ni hiyo hiyo peke yake. Oh, mnataka kuona huyu mtoto? Okay. Tufunguliwe screens please. Tufunguliwe screens please. Ulifanya nini alafu baba akaacha kuiba?
Nilituma sacrifice.
Ulitoa wapi?
Shosho alinipatia.
Shosho. Ukatuma na simu. Unajua kuingia kwa M-Pesa? Ukatuma ngapi?
Nilituma 100.
Baba akaacha kuiba.
Ndio.
Hana kazi.
Ndio.
Nimembariki na kazi kwa jina la Yesu Kristo. Wayahudi, muone vile watoto wenu wako na akili. Mnasikia uchungu? Lakini imagine Mungu amempa ufahamu. Akiwa na nyanya akaomba nyanyake sacrifice akampa, na akatuma na babake, ameacha uizi. Sasa anasema baba hana kazi. Good girl. Baba atapata kazi sawa. Haya. Ulikuwa umeketi wapi? Umekuja nani? Na mama yako. Eti?
Mamangu ni mpango wa kando, babangu ni mpango wa kando.
Hii ni generation gani? Alpha. Jamani, mkiona ujipawa msaidieni Wayahudi. Lakini si tunakuwa vizuri. Watoto wanafahamu kizuri na kibaya. Akiwa mdogo sana anajua kile cha kufanya. Sasa hata mzazi akatae kutoa sacrifice, mtoto atatoa. Mwangalie mwenzako, mwambie usipotoa leo nitatoa kwa niaba yako, nichukue chako. Ikiwa mtoto yule, mtoto ako na miaka mingapi? Yule aliniambia alimtolea babake sacrifice. Ako wapi? Ako hapa. Yule mtoto ako wapi? Yule alimtolea babake sacrifice akaacha uizi. Njoo hapa. Jenzi ananiambia ako huko upande wao. Yule mtoto ako wapi? Kimbia mama. Na kweli ako huo upande wao. Unatoka wapi mami?
Western.
Western wapi?
Hamisi.
Uko na miaka mingapi?
9.
Ikiwa huyu mtoto ako na fahamu kuhusu sacrifice na kumtolea Mungu sacrifice na anamuomba nyanyake, nyanya hatoi, na nyanya ndio mwenye hao, na nyanya ndio alizaa mwizi, na mjukuu wa mzazi wa mwizi ako na miaka 9, na huo ubongo umekomaa, inajua maana ya sacrifice. Si hata na wewe ubadilishe maisha yako kuanzia leo.
When I want to be like you when I grow up. Nataka kuwa kama wewe nikikomaa. Umenipa ruhusa? Asante. Haya, nenda. Umekuja na nani?
Yangu, nyanya, anti yangu, kazini yangu na dada yangu.
Na uko class ngapi?
3.
Na unajua sacrifice
Eh.
imefanya baba haibi tena.
Eh.
Hey. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Eti nyanya hajui maana ya sacrifice, na nyanya ako na TV ama radio, lakini mjukuu wa miaka 9 anajua sacrifice. Nyanya kazaa mwizi. Mwizi amemshinda kuokoa mpaka kazeeka. Mjukuu aliye na miaka 9 tangu kuzaliwa amepata ufahamu kwa Injili, akatoa sacrifice. Hata wewe unaweza kubadilisha maisha yako wewe tu. Hiyo ndio maana tuko hapa.